Kusambaza madawa nchini KEMSA imefungua kituo kipya cha kuhifadhi kusambaza dawa kaunti ya Kisumu. Kituo hicho ambacho ni moja kati ya mikakati ya kuboresha afya katika eneo hilo, huduma za matibabu nchini, kitarahisisha zoezi la kusambaza dawa kaunti ya Kisumu.
We should be able to cut it by a half. There's no reason why now, for example, Kisumu here should be waiting for 2 days to get drugs. We are right with them. There's no reason why all the counties around here, Vihiga is just across the river, then Bungoma there, including my county Trans Nzoia. There's no reason why now they should be waiting for 15 days to receive supplies from KEMSA. For us to derive value from this facility, we must ensure that we cut that turnaround time to the shortest possible before we start directing that within 24 hours. And I know it is possible, actually. I know. So in our quest for excellence, I know KEMSA is implementing several measures. One, you have demonstrated the technology that we are using. But since I'm here in Kisumu, I would like to confirm, especially to the members of parliament and the great people of Kisumu, that we are in the process of acquiring a more robust ERP system. Because what we just witnessed is logistics management system. We need a procurement system. We need a warehousing system. So now we are in the process of acquiring a robust ERP system that then integrates all this, so that then we are able to respond to your questions of managing supplies from end to end.
Unajua hapo zamani, Madamu Waziri, ukisikia neno KEMSA ulikuwa unasikia kashfa, ukisikia neno KEMSA unasikia wizi. Lakini niwapongeze sana KEMSA wakiongozwa na CEO wetu hapa Daktari Mulwa kwa kusafisha KEMSA na kwa kazi nzuri ambayo wanafanya. Vile vile nimeambiwa hapa na nimesikia hapa kwamba changamoto kubwa ni kwamba hamlipi. Magavana wetu wako hapa. Jamani, governors, dawa ya deni ni kulipa. Tunataka kuona madawa yakisambazwa kwa njia ya haraka na kwa njia safi. Kwa mimi nawaomba mkikaa pale COG, tafadhali zungumzeni na wenzenu muweze kuwapa hawa KEMSA pesa kwa haraka, ndio kazi yenu.
Kwingineko, serikali ya kaunti